Kwingineko, wakazi wa eneo la Korompoi, kaunti ya Kajiado, wanaishi kwa hofu baada ya wafugaji wa eneo hilo kupoteza mamia ya kondoo ambao wanasemekana kuugua ugonjwa usiofahamika. Kondoo hao zaidi ya 3,000 walihamishwa katika ardhi moja maeneo ya makazi wiki mbili zilizopita na mwekezaji wa kigeni anayesemekana kukodisha ardhi hiyo. Wakazi wa shirika la Korompoi wanasema sheria zao zimepiga marufuku ufugaji wa mifugo na lalama zao zimeambulia vitisho kutoka kwa vijana ambao wamekita kambi katika eneo hilo.
Our fear is the dying animals that are dying on a daily basis in large numbers, and we are worried about the diseases that will come after. Even if once they clear whatever they are clearing, they've already buried some few dead animals around here. So in hundreds.
Tumepata mifugo wako wengi, maelfu ya mifugo, we are told above 3000 ambao waliletwa kwa estate wakawekwa kwa shamba ambayo ni karibu kadiri 3/4 of an acre. Na hao mifugo they are right amongst mali kuko residential area na si kwa farm. So malalamishi ya majirani imekuwa kwamba on the one hand kuna wageni wengi wamejaa kwa estate ambao wako unaccounted for, ambao wakati huu wanafunzi wamefunga mashule, wako nyumbani, wanastahili kuwa na mahali wanatoka wanaenda. Hawa mifugo wametapakazwa kwa estate. Kisha tumeambiwa, tumepatiwa barua na officials wa serikali ambayo ni quarantine notice, ambayo inasema mifugo wanastahili wafungiwe mahali na wasitoke, kwamba wanastahili kuangaliliwa kama wana magonjwa na wanastahili kuwa mahali wanapewa lishe na kutibiwa.
Baada ya muda wa miezi 6 kwa kuwapa fursa wenyeji wa Taita Taveta kununua ardhi ya ekari 3 za mkonge, baadhi ya wakazi kupitia chama kimoja cha ushirika wamejitokeza.